Vitu inabidi vibadilike. Sawa?
Zaidi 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 zaidi.
Yaani kiujumla hatutaki mambo ya ujamaa. Kila himaya ibaki na kiongozi wake. Hatutaki kuleta mambo ya mchanganyiko wa himaya, mtu wa huku akaingili kule tena na wa huku aingili huku.
Himaya ya juu na ya chini, kila himaya iwe kivyake. Kama tulivyotofautiana mavazi, sheria zipishane. Itatusaidia kiusalama, ulinzi na misingi. Kila himaya ikae kivyake.
Sasa tunachotaka kwanza, kila mwana himaya, hatutaki kuchanganyana katika kila himaya. Yaani himaya ya huyu ibaki kuwa kama himaya ya huyu. Hatutaki kuchanganyishana kama wanawake wanavyoingia mwezini. Sasa basi, kila mtu tunataka baki na himaya yake.
Hilo jambo haliwezekani. Yaani hilo jambo haliwezekani. Nikisema haliwezekani namaanisha haliwezekani. Leo hii wanaimaya walipe kodi. Leo hii nyinyi mnapotaka kuuvunja ujamaa mnakuwa mna tafsiri tofauti. Kumbuka katika himaya yako wewe mpaka kuwa kiongozi katika himaya yako, basi mzee wako ndo amekuachia wewe kwamba damu yako ya uongozi ndio umesimama katika himaya yako, na wewe umeachiwa na mzee wako. Pia hata mimi niliachiwa na mzee wangu. Wazee wetu walituacha katika misingi na himaya zetu zikopo katika ujamaa. Leo hii mnataka mvunje ujamaa, eti mnasema mnataka mweke kodi. Mweke kodi. Kodi inakuwa ina maana gani hapo? Mnawekaje kodi katika himaya, wana himaya wateseke, alafu nyinyi muenjoy, mufurahi katika maisha yenu? Kitu kama hicho hakiwezekani abadani aslani. Kama mmewaza kitu kama hicho hakiwezekani. Na wageni hawawezi kuwa sababu ya mimi kubadilisha mawazo yangu au kushindwa kusimama kwenye misimamo yangu. Hiyo haiwezekani abadani aslani.
Sikiliza ndugu yangu nikwambie. Unachokifanya wewe ni sawasawa papai limeiva unatia chumvi. Yaani sukari kwenye chumvi havipatani. Sisi unatuona tulivyo. Sisi tulikotokea tuna mifumo ya kuzingatia utawala. Sasa wewe unataka kupinga utawala, unamaanisha nini? Unatengeneza jambo gani? Unavuna kitu gani? Ishi kwenye misingi ndugu yangu. Hichi unachokifanya wewe unakanyaga misingi. Wallahi wa billahi.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Bwana Mkwanda, mimi nikwambie jambo moja.
Hey.
Hayo mambo unayotaka uyafanye wewe yalipita muda mrefu.
Chukulia, chukulia, chukulia.
Sasa hivi tunatakiwa tuende na wakati.
Sawa sawa.
Sawa? Kila utawala ujitegemee. Haitowezekana mwananchi awe juu alafu viongozi wawe chini.
Wapi
Lazima wananchi wawe chini, viongozi wawe juu. Mwe kama nga tutendeka nyaele ya haki ya Mungu nakwambia laana hiyo.
Watu chamianja Gaddafi.
Lazima tukubaliane.
Ndio.
Sawa. Sisi hayo mambo kwetu yalishapitwa na wakati, kila mtu anajitawala, na ndio maana sisi weupe nao ni wa kijani.
Ndio.
Mpungulieje chibuli, mpungulieje
kama nyika. Kipe chipuju.
Yaani kitu ambacho hamkijui, ugeni wenu umekuwa ugeni wa hamna. Yaani hamna mlichokifanya. Nisikilizeni ninyi viongozi. Hizi himaya zitabaki katika sheria zile zile. Umoja na ujamaa utaendelea. Kuwaleta hawa watu sio sababu ya kunibadilisha mawazo yangu. Haitakuja kutokea abadani aslan. Himaya hii na himaya ile itakuwa ina ujamaa kama ilivyokuwa ada. Na kama mimi nipo katikati yenu, haliwezi kutendeka jambo lolote. Haiwezi kutendeka jambo lolote katika himaya hii. Zaidi ya umoja na ujamaa utaendelea hapa. Siwezi kubadilisha kitu chochote, maana mimi niliachiwa hii mikoba na wazee wangu na nyinyi mliachiwa na wazee wenu. Nasimama katika kitengo changu.
Ni dalili za kutojiamini hizo Mkwanda.
Ndio. Yaani unachopinga wewe kupinga moja sawa sawa kwenda kanisani au kuingia kanisani au kiachana kanisani sawa sawa ukata papai lililoiva kutia chumvi. Papai na sukari unatia chumvi.
Hiyo haiwezekani.